Nadhani ulikuwa unanisikia tu. Sasa leo nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili upoje. Nina uwezo wa kutoa uhai wako kwa sababu hata wewe pia ni mhusika katika hii vita, ila una bahati sana. Vita yangu mimi huwa sipigani na mtoto wa kike. Hivyo basi, kuanzia leo kaa mbali na mke wangu, la sivyo itanilazimu kukuua.
Umekuwa busy sana siku hizi, hata nyumbani hutaki kuja kabisa. Au kuna kitu nilikukwaza baby?
Hapana mpenzi wangu, hujanikoza kitu chochote. Kuna rafiki yangu anaumwa, alafu sio maradhi ya kawaida. Kwa hiyo muda mwingi huwa anakuwa na ndugu yake kwa ajili ya kumsaidia.
Oh, pole sana baby, lakini nami pia nahitaji uwepo wako. Kwa hiyo huwa unajitahidi basi, wala siku moja moja, mpenzi wangu. Tuonane.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, nitafanya hivyo.
Umesema rafiki yako anaumwa na ugonjwa wake sio wa kawaida, kwani anasumbuliwa na nini?
Ni stori ndefu sana mpenzi wangu, acha niwahi nikajua kinachoendelea, then tutawasiliana.
Okay, naomba uwe makini sana, si unajua nakupenda.
Usijali kipenzi changu, ila nawe pia uwe makini. Unajua wanaume hapa duniani wamebaki wachache sana, wasije wakakuteka paa yangu.
Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu, nilikupa kila ndoto niliyokuwa nayo, lakini gizani ulikuwa na maisha mengine. Tabasamu lako kumbe lilikuwa si.
Nina hofu sana juu ya maisha yangu Huba.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi?
Kuna ndoto nimeota na mpaka sasa sijaelewa inamaanisha nini.
Hebu kuwa serious basi je.
Alikuwa akinionya nikae mbali na wewe, la sivyo ataniua. Na alisema kwamba nina bahati kwa sababu vita yake huwa hapigani na wanawake. Na alikuwa na kaka mmoja ameshika fimbo na wamevaa mavazi meusi.
Mungu wangu, nadhani huyo mtu ndio yule ambaye alikuja usiku akawa anazungumza naye. Na kibaya zaidi, mpaka sasa hajaniunguka chochote, aliyakuwa kashajua kila kitu kinachoendelea.
Hii ni hatari sana Huba, ni hatari, na ni kwa sababu hujui amepanga kufanya nini. Ila mimi nina wazo.
Wazo gani? Hebu nipe shoga yangu.
Mbona sina taarifa zozote juu ya ujio wako hapa?
Sugudu, sio ujio wangu tu. Najua una taarifa yoyote kuhusu kijana wangu Chenje.
Amefanya nini?
Chenje amepelekwa kuzimu na huyu kijana anaanzisha vita ya mapenzi.
Unamaanisha Plack amemuua Chenje?
Naelewa hii vita si ndogo. Nimekuja hapa tushirikiane kumzuia Plack kwa sababu hata wewe anaweza kukumaliza wakati wote kuanzia sasa.
Alikuja kunipa onyo nisiingilie vita dhidi ya maadui zake, na amekuwa na nguvu za ajabu sana.
Yule hayupo peke yake, kuna mizimu mikali ipo nyuma yake inamsaidia.
Sasa tunafanya nini mkuu?
Nina mpango mzuri ambao utafanya aingie kwenye mtego.
Nimeona miskoli yako umenipigia, kama bora nipite hapa. Shogile, una nini?
Ni kuhusu ndugu zako. Najua hutaki kabisa kulisikia hilo, lakini naomba unisikilize tafadhali. Msafi ndio mwenye makosa, anayeumwa ni Baraka. Naomba msaidie ndugu yako tafadhali.
Baraka akiumwa nimsaidie mimi daktari ama mganga wa kienyeji? Wale wameabananga wale, kwanza wote wale wakosaji. Huyo Baraka huyo, tokea nilivyojifungua Jojo alikuja siku hii moja tena hospitalini, kaniacha pale lache lache. Sijui alitumwa na kaka yake anajiita Msafi, sijui mnani, lakini mimi kwangu mchafu tu. Sijui alikuja kushuhudia kuwa mimi nimekufa ama niko hai, mimi sijui. Sasa leo hii wewe umekula ghaini mpaka ukaa kabisa, yani una huruma kuliko vile niliyotaka kupoteza maisha yangu.
Hivi unajua Baraka anaumwa sana, lakini naomba urudishe moyo nyuma, rafiki yangu.
Mungu nipe uvumilivu kwanza, nicheke hapa na nipumue. Moyo tokea lini ukarudi nyuma? Eh? Wewe sasa shoga yangu atakushindana na Mungu wewe. Tokea lini uliona moyo ukatoka mbele ukaja kusogea huko nyuma? Kwa udugu gani? Eh? Wewe mgeni. Vipi mwenzangu, memori zimepotea kwa kichwani kwako? Yote niliyopitia yale. Mage wewe. Unajisaulisha kiasi hicho kwa sababu matatizo hayajakukuta wewe. Wale ndugu wale. Hasa lile lenye sura baya, sura lake refu kama nguzo ya mstimu. Ana roho yule unamuona vile kwa sababu ana matatizo yale. Hata hivyo mimi kwani ndio niliwamroga Baraka? Walikwambia hivyo? Kwa mimi nikienda pale Baraka akapona. Wale zangu matajiri wale wana hela, mimi maskini nitaenda kutoa msaada upi Mage? Msaada upi nitautoa kwa wale matajiri? Nikapuku mpaka nifungue vizibo vienee tena kreti moja tu napata faida 5,000. Lije kujia kreti 5,000 nimalize. Nitamsaidia yule 5,000. Si ndo nitatupwa mimi pale kwenye lile geti lao wenyewe la kifahari, sijui jumba la mawe lile, sijui la nini. Shoga yangu, wewe wale waache tu. Kama yule Msafi kamtoa mzie kafara kwa kuendeleza mali zile za baba yake, wewe wale achana nao, wala sikuingize. Na kama unataka ushoga wetu uendelee, tukikutana tuongee habari zetu za madili ya pesa, sio wale mashetani wawili wale. Wote shetani, huyo Baraka ana makosa. Mbona hajaja kunitafuta bwana yeye? Na katika niacha na hali mbaya pale hospitalini. Ela ana yule, katoka chuo kwa kusoma. Kaka yake anamsikiliza balaa. Angemshawishi hata kidogo tu. Nilikuwa kama nimebeba jiwe, mimi sijui kama nimebeba jini au nimebeba sijui damu chafu. Mimi hata nashindwa kuelewa kwanza. Mimi ndo wa kwanza kubeba hii mimba mpaka nikatimuliwa pale, hata kuku ana afadhali. Mimi ndo wa kwanza. Sasa najiuliza, mimi nilibeba nini tumboni mwangu? Kwani Baraka alichukia yule nani huyu sijui hadi nachanganya nani huyu Msafi wewe. Kwa nini alikasirika kiasi kile? Wewe shoga yangu hiyo hujaliwaza wewe. Mimi nilijua utaniuliza hayo. Au vipi huko chuo Jojo anaendeleaje? Au Jojo mimi tabia zake sizielewi shoga yangu. Si tokea karudi huko chuo ana likizo hii simuelewi tokea hivi. Unajua utanikuja na hayo maendeleo ya mwanangu. Mimi ndugu yangu Jojo. Mimi ndugu yangu Jojo. Jojo kanikosea. Jojo sijui kanifanyaje, ambaye hana baba yule mlevi mbwa alionaye alonikataa. Hana nini? Wote wale usikuagiza wale, achana nao.
Ukimya wako haukusaidii kitu chochote Msafi. Unaona mwenyewe hali ya Bi inazidi kuwa mbaya.
Sioni njia yoyote ya kufanya Mima.
Usikate tamaa haraka hivyo. Hebu kubali lile wazo langu Msafi, pengine linaweza kuleta matumaini mapya kuliko kumwacha hapo ndani endelee kuteseka.
Hebu fanya wewe ambacho unaona kinaweza kuleta matumaini. Mimi akili yangu imeshafika mwisho Mima.
Nilikuwa nasubiri ruksa yako. Wacha basi nitafute usafiri mara moja tumpeleke.
Unawaamini lakini hao watu wako Mima?
100% Bi atakuwa sawa na utoamini.
Hivi huyu mwanaume ananiwazia nini? Yaani mpaka leo hajaniuliza chochote. Au nimwombe msamaha? Hapana. Atanielewa kweli? Au ndio nitazidi kuchochea moto? Sijui nitoroke. Ila nikisema nitoroke, nitakwenda wapi? E Mungu, naomba msaada wako katika hili. Nimekuisha mimi Huba.
Ndugu yenu atabaki hapa mpaka hali yake itapokuwa sawa, na kijana wangu ashaanza kumfanyia matibabu ndani, na msijali kuhusu usalama wake, lakini lazima na nyinyi mpate kinga, kwa sababu yule bwana atataka kuwazuru kwa kuwa mnataka kumsaidia adui yake.
Kwa hiyo mtaalamu, hiyo kinga itamfanya ashindwe kutuzuru?
Aswa hataweza kabisa kuwasogelea. Mtapaswa kuwa nazo kokote pale mtapokwenda. Haya, mnaweza kwenda.
Kwa hiyo vipi kuhusu ndugu yangu?
Kama nilivyosema, atabaki hapa mpaka pale atapoweza kujitambua na kuwa sawa.
Nimekuja kutambika leo, nimekuja kutambika leo, nimekuja kutambika leo, nimekuja kutambika, nimekuja kutambika.
Nilikuamini kama pumzi ya moyo
Hivi una taarifa zozote kuhusiana na mshikaji wako?
Mshikaji yupi huyo? Maana na washikaji wengi sana.
Si yule muuza sabuni Plack?
Ah, ya. Amefanya nini?
Unajua yule mwanamke wake ashaye kumchiti, na yule mwanaume aliyetembea na mke wake, mimi ni rafiki yangu wa karibu.
Huyu jamaa nilikuwa namtafuta sana. Maana yake Plack tayari alishanipa taarifa.
Ipo hivi, huyo mshikaji amepatwa na matatizo makubwa sana, huwezi amini. Baada tu ya kutembea na yule mwanamke ameanza kuingia kwenye siku kama wanawake, na haijaishia hapo tu, hali yake inazidi kuwa mbaya kila siku.
Kwa hiyo ina maana Plack alimwendea yule mshikaji kwa mganga?
Hapana, rafiki yako ni mchawi.
Mchawi?
Kila tulipoenda tuliambiwa kuwa ni yeye, na inafahamika kuwa kumbe yule mwanamke alifunga naye ndoa ya siri katika mizimu ya kwao. Na hata hivi tunavyoongea, mimi kashanionyesha dhahiri, yaani ni alinitokea akanipa onyo nikae mbali na mke wake, la sivyo ataniua.
Kwa hiyo Huyo mshikaji sasa hivi anaendeleaje? Labda
Sijajua, ila mpaka sasa naogopa hata kumsogelea wewe rafiki yangu.
Hivi ulifikiria kabla ya kufanya hayo maamuzi, Msafi? Wewe si ndio ulisema kuwa uamini mambo ya ganga? Imekuwaje bi umempeleka huko? Kwa hiyo hapa naongea na mazulia, naongea na mapazia, naongea na haya masofa, naongea na TV, si ndio Msafi? Naongea na wewe Msafi.
Ache, kichwa changu hakipo sawa kabisa. Hebu niache nikapumzike.
Kwa hiyo nazungumza na wewe unaondoka, si ndio? Msafi. Msafi. Ni sijui wengine wakoje.
Kama unavyoona hapa, Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana na mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.